Bana, leo tunaanzia kwa Bibi Sara. Bibi Sara alishangaa sana kumuona baba yake Ibrahim yuko anaongozana na mwanae wakiwa wametokea juu. Jambo lile liliwaliza watu wengi sana na watu wengi walifurahia ule upendo wa mjukuu na babu yake. Watu wengi walitokwa na machozi, sio mke wake, sio yani watu wote. Sasa mwisho wa siku wakabaki hao wawili, wakaanza sasa kuzungumza. Huyu mzee bana, kati anafanya yale mazungumzo, alichukua na kiomba sana kwa huyu binti Sara ni kwamba hamsamee huyu mzee hatimaye ameshajua makosa yake, anaomba sana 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 Bibi Sara amsamehe. Ila Bibi Sara anamwambia, sikiliza baba, mimi sina shida yoyote na wewe, sina kinyongo chochote na wewe, mimi moyo wangu uko safi, nimekusamehe baba yangu, mimi sina ubaya wowote na wewe. Sasa mwisho wa siku yule mzee akaanza kumpa story ambazo zitamfanya yule bibi aendelee kumsamehe na kumkunjulia nafsi. Ila mwisho wa siku yule bibi kweli alikuwa amemfungulia nafsi mzee na akapeana mikono kama ishara ya kusameheana. Sasa kwa upande wa pili, huyu mshikaji Faris alikuwa anafuatiliwa na Salim na demu wake bila mwenyewe kujua kwamba anafuatiliwa kwa nyuma. Sasa yule akasema, jamani, wai haraka haraka kabla hajatupotea. Sasa kwa upande wa pili mchepuko huko bana alikuwa anataka kutoka. Lile katika kutoka nafsi yake ilisita, kana kumbukia maneno ambayo alimwambia Tima. Akahisi kama na wasiwasi. Akabidi avute simu ampigie shoga, akamwambia shoga yangu sikiliza. Huyu namjua vizuri Sara, mimi na wasiwasi na Sara atakuwa babake mzazi ni mzee Ibrahim. Akamwambia inawezekana. Haya bana, mimi na kazi nyingi za kufanya. Mwisho wa siku yule mchepuko akamkatia simu Bibi Hanifa. Sasa kwa upande wa pili naye yule mkubwa Firasa alifika lile eneo na kuanza kumwambia unaelekea wapi? Akamletea mapochopocho na kusema huko nako bwana Salim aliweza kutazama ule mchongo wote kwa upande wa mbali. Sasa kwa upande wa pili tuna hawa wawili walikuwa wanafanya mazungumzo bana. Mazungumzo hapo kinachoongelea kikubwa ni nani? Bibi Sara pamoja na mama yake Sumaya. Sasa bwana mkubwa Karamu anamwambia sikiliza, wewe muache huyu mdada Sara ajipe nafasi, mwisho wa siku kila kitu kitakuwa sawa. Akamwambia unachosema ni kweli, ila mama yangu amezingua vibaya mno, amezingua kinoma. Na akamwambia sikiliza rafiki yangu, wewe muache huyo bibie akae peke yake kwa muda fulani, afu kila kitu kitakaa sawa. Sasa kwa upande wa pili Sumaya na huyu mama yake Karimu walikuwa wanaenda huku kufanya shopping shopping. Yeye akataka kufanya shopping shopping bana, akaanza kumwambia vipi kuhusu mwanangu na mwonaji. Ila mwisho wa siku huyu bibi akamtolea po, akamwambia sikiliza, wewe ndo unaharibu furaha ya mtoto. Muache mtoto achague nini anachopenda Sumaya. Usimharibie mtoto furaha yake. Wewe ile ndo furaha yake. Wewe eh? Mbona sana na Zeno anaendana tu. Jambo lile limfanya yule mama ajisikie vibaya kinoma noma.